Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, tulikuwa tumeishia katika darasa la Torah na kuomba ulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Murithi wa Kenya. Leo tupo katika Barahati, tunatoa siri zilizojificha ndani ya Barahati. Naam, jina lingine ni Masjalin. Masjalin, kuna Masjalin alafu kuna Basjalin. Kwanza sasa hivi jina la tano ni Masjalin. Masjalin, moja katika faida yake, ikiwa kuna mwanamke ambaye hashiki ujauzito, wale ambao ni matasa, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya njia hii basi huyo mwanamke inakuwa ni sababu kwake yeye kupata ujauzito. Anasema utaandika hili jina Masjalin, sawa? Basi mwandikie jina hili tukufu katika sahani nyeupe isiyo na maua au katika karatasi nyeupe isiyo na mistari. Andika sawa jina hili mara 7. Baada ya kuandika jina hili mara 7, kisha chini yake andika majina 8 ya Twahatwili. Hapa kuna majina mengine ambayo yanaitwa Litwahatwilin, Mahtwahatwilin, Kah Twitwatwi, Kah Twitwilin, alafu kuna Fah Twitwilin, alafu kuna Nah Twatwilin, alafu kuna Jah La Twitwilin, alafu kuna Lakha Hitwitwilin, alafu kuna Limukfanijal, Limukfanjal. Sasa haya majina jinsi yalivyo, kama unayataka utanifuata katika namba yangu ya WhatsApp 0736588987 ili nikuje nikuandikie vizuri kama yatakuwa na kuchanganya. Baada ya kuandika hapo kisha chukua hiyo sahani, sawa? Yaani utachukua baada ya kuandika majina hayo, sawa? Baada ya kuandika majina hayo, kisha utayatia katika maji, utampatia huyo mtu ambaye yeye hashiki ujauzito, atumie kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Naam. Itakuwa ni sababu yake kushika ujauzito. Basi wanakuambia Masjalin nyingine katika faida yake, Masjalin mwingine katika faida yake, sawa? Ehe. Ili jina la Masjalin, mwenye kudumu kusoma jina hili tukufu mara 50 kila siku, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Hiyo ndio faida yake. Alafu kuna jina lingine Bazjalin. Tunaingia katika jina la Bazjalin, jina la sita. Bazjalin wanakuambia kumtibu aliyedhurika na uchawi. Chukua maji safi katika jagi kubwa angalau lita 2, sawa, au 3, na utumbukize ndani yake maji hayo punje 3 za chumvi ya mawe, kisha utasomea jina hili mara 66. Bazjalin, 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 utasoma mara 66. Kisha mpe mgonjwa maji hayo aoge kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mfululizo. Basi huyo mtu atakupona biidhnillahi tabaraka taala. Jina la saba ni Tarkabin. Tarkabin ina faida gani? Wanasema Tarkabin, ili jina hutumika kuvuta wateja katika biashara. Huandikwa pamoja na wakfu wa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Razako. Kuna wakfu ambao jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao unaitwa Razako. Wakfu wenyewe ndio huu hapa. Sawa? Huu ndio wakfu wenyewe. Utaandika hizo namba kwa sababu Razako ukiweka katika herufi moja moja, re ni 200, alafu ze ni 7, alafu alif ni 1, alafu kaf ni 100. Kwa hivyo inakuwa Razaku. Kwa hivyo utaandika katika hesabu za Kiarabu kama unavyoona hapa. Sawa? Kisha baada ya kuandika hivyo, kwanza utaandika huu wakfu. Baada ya kuandika hivi, kisha utaandika kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Baada ya kuandika hivi utazungusha sasa. Utazungusha mfano wa hapa unavyoona. Taratibu yenyewe ni kama hivi unavyoona hapa katika simu, kwa sababu mimi natumia kitabu kusoma. Naam. Ehe. Sasa baada ya kuandika hivyo, kisha utaandika Tarkabin, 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 Tarka, utazungushia huko mara 7. Baada ya hapo, chukua hiyo karatasi, bukulishe bukuli yako bani Maka na bani Zuhra, iweke katika biashara yako. Hii inavuta wateja kwa ukubwa kabisa. Naam, jina lingine Barhashin. Barhashin wanasema jina hili hutumika, jina hili Barhashin, sawa? Ha, tafsiri yake ewe Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, sawa? Anasema jina hili linatumika pamoja na jina la saba. Jina la saba inatumika kwa jina pamoja na jina la saba, ambayo jina la saba tumesema ni Tarkab. Wanasema kumrudisha mtoro au mtu ambaye aliyepotea, ama kumrudisha mpenzi, sawa, aliyekuweko mbali. Utafanyeje? Sasa hapa sikiliza vizuri. Anasema Anasema hivi, basi utasoma kwa mfumo huu hapa chini mara 1002, sawa, 1209. Utasoma jina hili mara 1209 tu, sawa. Na baada ya kusoma mara 9 tia nia juu ya huyo mtakaye, na baada ya hapo utaendelea kusoma, ila utatia nia juu ya huyo mtakiwa kila ukifika mara 100. Maana yake unasoma barhashin barhashin barhashin, ukifika mara 100 unatia nia, sawa. Lakini utasoma hivyo kama hivyo nilivyokuambia, sawa. Kisha ukishafikia pale mara 1000 utasoma mara 100 mara 9 hiyo, baada kabla utasoma mara 100 mara 200, alafu ile 9 unaweka nia, alafu unakuwa unasoma 9 unaweka nia, hapo ndio mwisho. Naam, basi huyo mtu unamtilia nia, atakuja kwa wepesi. Jina lingine, yani kusoma kwake nimekuambia unasoma majina mawili, Tarkabin Tarkabin, Barashin Barashin mara 1209. Naam. Sasa nikwambie jina lingine la 9, Ghalmashin. Ghalmashin wanasema hili jina ikiwa una haja muhimu kwa mtu yeyote unayemtaka ama unataka jambo lolote kwa mtu akukidhie, basi wanakwambia funga saumu ya sunna kwa muda wa siku 7 mfululizo, ambapo kwa muda huo wote huo utajizuia, sawa, kula vyakula vyenye roho, mfano mayai, nyama, maziwa na kadhalika, na utaamka katikati ya usiku kila siku na usome jina hili tukufu mara 300, sawa, Ghalmashin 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 Ghalmashin, sawa. Lakini kila baada ya kusoma mara 100 tu utatia nia na hilo jambo lako, kwa hilo jambo lako ambalo unalitaka kwa huyo mtu, sawa. Baada ya hapo basi kazi yako imeisha. Naam, ndugu yangu, utaona wepesi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokufanyia. Kuna jina lingine ambalo hili ndio lilifaa tumalizie hapa, kwa wakati mwingine tutakuja kumalizia, ambayo inaitwa Khutwiri. Hii Khutwiri. Khutwiri maana yake ni kinga. Sawa? Hili jina linatumika kwa kinga, hasa kumkinga mtoto dhidi ya wachawi na majini na vitu vibaya. Sawa? Utaandika hili jina Khutwirin Khutwirin mara ngapi? Mara 7. Baada ya kuandika hivyo Khutwirin Khutwirin mara 7, utakachokifanya utaanza kwa bismillahir rahmanir rahim, Khutwiri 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 mara 7. Baada ya kuandika hivyo, lakini utaandika kwa herufi moja moja. Utakuja uandike suratu Watariki, wasamai watariq wama adraka matariq anajmu. Kabla hujaandika, naam, naomba nifahamike vizuri hapo. Wasamai watariki ni baada ya kuandika Khutwirin Khutwirin mara ngapi? Mara 7. Baadaye ndo unaandika wasamai watariki madraka mpaka mwisho, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Kisha utachukua hiyo karatasi utamfunga mtoto, basi ni kinga. Na mwenye kusoma Khutwirin jina hili mara 70 kila siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku haiba, utukufu na kuogopewa na watu na kuheshimika, na ataweza kuhifadhi kila atakachokisikia kwa wepesi, na atapewa hikma katika moyo wake. Hili ni jina la Khutwirin. Sasa hapa inshallah biidhnillah tabaraka wa taala tutaishia hapa, tutaikuja kuingia jina la Kalnahudin na mengineyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.